Mtazamaji wangu, tuendelee kumwombea kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kwa sababu habari ambazo tunaendelea kuzipokea sio habari nzuri hata kidogo. Hata baada ya jana ndugu yake mkubwa Raila Odinga ambaye anajulikana kama Oburu Odinga kutuambia kwamba Raila Odinga anaendelea vizuri na ameendelea kupumzika huko India. Habari ambazo tunazipokea mtazamaji wangu ni kwamba Raila Amolo Odinga alikimbizwa huko India na kuweza kuendelea kupata utibabu kutoka huko mtazamaji wangu King's University Hospital upande wa London, na akaweza kukimbizwa India kuweza kufanyiwa surgery kulingana na habari ambazo tumeweza kuzipata kwa Bob Wafula ambapo aliweza kushare kwa Homa Bay County Daily News. Kama vile unaona hapo kwa screen, anasema kwamba breaking news, Raila Odinga rushed to India for emergency surgery after serious health scare. So mtazamaji wangu, jana ndugu yake Raila Odinga kweli alituambia kwamba Raila Odinga anaendelea vizuri, lakini kumbuka kwamba hatujakuwa tukiamini sana hao watu kwa sababu juzi tu Mama Ida Odinga ambaye ni mke wake Raila Odinga alikuwa anatuambia kwamba Raila Odinga anaendelea vizuri na kwamba hana matatizo yoyote, kwamba Raila Amolo Odinga sio mgonjwa, ni propaganda za Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, na kwamba Raila Odinga anaendelea vizuri. Na Wakenya, baadhi ya Wakenya wakawa wanaamini, lakini kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba lazima Raila Odinga ni mgonjwa, na hata kuna viongozi wengine wa ODM ambao walikuwa wanajitokeza na kusema kwamba tumuombee baba Raila Odinga kwa sababu ni mgonjwa. So unaona kuna wale ambao walikuwa wanakataa na kuna wale ambao walikuwa wanakubali. Lakini sasa mtazamaji wangu, imebainika kwamba Raila Amolo Odinga alizidiwa huko upande wa King's Hospital, University Hospital London, kutokana na habari ambazo tunazipokea, na akaweza kukimbizwa upande wa India kuweza kupata matibabu zaidi. Kama vile unaona hapo kwa screen, nasema kwamba Raila Odinga was quietly transferred from King's College Hospital in Dubai to a hospital in India after developing a serious blood clot in his leg that left him unable to walk. The situation was more critical than what the public was led by to believe. Unaona mtazamaji, so inasemekana kwamba kulingana na hizi habari ambazo Bob Wafula amechapisha kupitia Homa Bay County Daily News, nasema kwamba Raila Amolo Odinga alikimbizwa India kuweza kufanyiwa upasuaji kwa sababu kulikuwa na clot ya damu kwa mguu yake ambayo ilikuwa inamlazimisha ashindwe kuweza kusimama. Na mimi kutoka siku ya kwanza ambayo tulianza kuzungumzia Raila Odinga, nilikwambia kuna sababu kubwa ambayo inamfanya baba Raila Amolo Odinga kukosa kuzungumza ama kuamka na kuzungumza na kuweza kuclear hii mambo ambayo inaendelea kwamba Raila Odinga ni mgonjwa. Nilikwambia ni lazima kuwe na sababu ya msingi ambayo inamfanya Raila Amolo Odinga asijitokeze kuweza kuzungumza na wafuasi wake. Haiwezi kuwa tu ni kwamba ati Raila Odinga amejificha ama Raila Odinga hako ziara zake za kila wiki ama kila wakati nje ya Kenya. Ni lazima kuna jambo la msingi ambalo linamfanya Raila Odinga asiongee. So inaonekana kwamba hii familia pamoja na watu wa karibu wa ODM baadhi, kwa sababu kuna wale ambao wanasema Raila Odinga ni mgonjwa, baadhi walikuwa wanajaribu kuficha tu wafuasi wake Raila Odinga wasijue, kwa sababu ambazo sisijui, kwa sababu sijui ni nini inaweza ikafanya wasiambie tu wa Kenya Raila Odinga kuna tatizo alipata ya mguu, kulikuwa na shida fulani na fulani na anaendelea kupata matibabu. At least nao Wakenya waendelee kumwombea na kuendelea na kujua ukweli wa mambo ni nini kinaendelea, kwa sababu Raila Odinga sio mtu ambaye yani Raila Odinga ni kiongozi wa kitaifa na akona wafuasi wake hapa Kenya na nje ya Kenya. Kwa hivyo ni mtu ambaye wanafaa kujulikana kila step anaendeleaje. So tuendelee kusoma hii post mtazamaji wangu, inasema kwamba according to reliable sources, the former prime minister underwent emergency surgery in India, a high stake that thankfully went well. He is now said to be responding to treatment and showing signs of recovery, though he remains under close medical care. Na hapo ndio kuna mambo yote mtazamaji wangu, kwa sababu inasemekana kwamba Raila Odinga alifanyiwa surgery vizuri na anaendelea vizuri, lakini sasa ameweza kuzuiliwa, hawezi akazungumza na hawezi akaonekana kwa sababu anaendelea kupata matibabu spesheli ambayo hawezi akaruhusiwa hata kidogo kuweza kujiondoa ama kuondoka pale hospitalini ama kuweza kuruhusiwa kuweza kuongea na wananchi ama Wakenya. Na mtazamaji wangu, nadhani kila Mkenya anamwombea Raila Amolo Odinga aweze kupona haraka iwezekanavyo, lakini tatizo kubwa tu imekuwa ni kwamba ni kwa nini wamekuwa wakimzuia Raila Amolo Odinga asijitokeze na kuweza, ama ni kwa nini wamekuwa hawataki kuongea ukweli, wako wapi baba Raila Amolo Odinga? So inaendelea kusema kwamba what's raising eyebrows, however, is how this entire situation was kept under wraps for days. His inner circle insisted Mzee is okay, downplaying the seriousness of his condition, even as he was being flown out for life-saving treatment. Now that the truth is out, those who hide the reality of Raila's health and misled millions of his supporters or the public an explanation. At the very last, they should feel ashamed. So hii ni kulingana na huyu Bob Wafula ambaye ameweza kuchapisha hii post kwamba mtazamaji wangu sasa, hata mimi nauliza tu wale watu ambao wako karibu na Raila Odinga, ni kwa nini hawajawahi kujitokeza tu na kusema na kuambia Wakenya kwamba Raila Odinga ni mgonjwa na anaendelea kupokea matibabu? Kwa sababu mamilioni ya Wakenya wanamfuatilia Raila Odinga. Raila Odinga kama vile nimekuambia ni kiongozi wa kitaifa na ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi. So si mtu ambaye unaweza ukaamka tu na kusema kwamba ako sawa na watu wanaona kwamba haongei, watu hawamuoni, wanataka kujua ako wapi, na wewe mwenyewe ambaye unaweza kuwaambia ako wapi, unawaambia ako sawa, na wakati unajua kabisa kwamba yuko hospitalini. Kama alisafirishwa kutoka King's University Hospital Dubai akaelekea mpaka India, imagine mtazamaji wangu hiyo process yote, na lakini hawakuwa wanataka kabisa kuweza kuongea ukweli na kusema kwamba baba Raila Amolo Odinga amesafirishwa kutoka hospitali fulani na amepelekwa hospitali fulani kuendelea kupata matibabu zaidi. So kwa watu ambao wako karibu na Raila Amolo Odinga, nadhani kwamba hiyo ni mistake kubwa ambayo wameweza kufanya na wanafaa kuomba Wakenya msamaha, lakini pia wanafaa kuweza kuomba msamaha kwa kile ambacho waliweza kukifanya, lakini pia cha msingi wanafaa kuweza kujifunza kuongea ukweli, kwa sababu Raila Odinga sio mtu ambaye ni wa kawaida. Raila Odinga ni mtu ambaye ana wafuasi wengi, hata licha ya kwamba kuna wale ambao walimtoroka kwa sababu alijoin serikali ya William Ruto, lakini bado Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye ana following kubwa, sio mtu ambaye unaweza ukasema mtazamaji wangu akiwa mgonjwa watu wasijue anafaendeleaje, kwa sababu ni baba wa familia, ni baba wa taifa, ni baba ambaye anapendwa na watu wengi sana hapa nchini Kenya, na watu wanafaa kujua anaendeleaje. Tumefichwa sana hii wiki yote, tumekuwa tukihangaika tukitafuta news, kwani Raila Odinga yuko wapi? Kwani mbona hatuambiwi ukweli? Kwani Raila Odinga, at least watu wengine wanaandika vitu mbaya kwa mitandao ya kijamii kwamba rest in peace Raila Odinga, na hiyo inawaumiza sana wale watu ambao wako karibu na Raila Amolo Odinga, kwa sababu hawajui ukweli wa mambo ni kweli kwamba hivi rest in peace ni ukweli ama ni uongo. So hiyo ndio mtazamaji wangu habari ambayo inatokea kwamba Raila Odinga anaendelea vizuri na anaendelea kurecover na atatokea hivi karibuni. Sijui una maoni gani? Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Usiende mbali, tarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.